Kama utakuwa unakumbuka vizuri, mchezo wa African Football League wa Simba dhidi ya Al Ahly uliochezwa Dar es Salaam, kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi alikuwepo uwanjani kufuatilia mchezo huu hapo. Haieleweki kama alikuwa anafuatilia Simba kwa sababu kujikutana nao au Al Ahly ambao yuko nao kundi moja la klabu bingwa Afrika. Lakini Ahmed Ally, meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba, alizungumza na kusema kuwa amemuona kocha huyo amekuja zaidi ya mara moja katika mechi zao. Sasa wanampa mwaliko rasmi aende Mo Simba Arena Bunju akatazame na mazoezi yao.
Na hapa ningependa kutoa tangazo. Kocha wao ameshakuja kwenye mechi zetu tatu mpaka sasa. Amekuja kwenye mechi ya Power Dynamo, amekuja kwenye mechi ya Ihefu, amekuja kwenye mechi ya Al Ahly. Sasa tunamkaribisha na mazoezini. Mazoezi yetu yatakuwa Mo Simba Arena pale Bunju, aje aone mazoezi. Asijifiche fiche, asipate tabu. Tutamtumia location aje Bunju, aje aione Simba Sports Club. Tunampa nafasi ya kuisoma aiwezavyo Simba Sports Club. Yaani hata sipate tabu ya kutuvizia vizia, maana akiingia uwanjani na meneja wao wale wanajificha ficha. Sasa tunamwalika rasmi kocha wao aje uwanjani kwetu Mo Simba Arena siku yoyote anayotaka, hata akitaka siku 6 zote aje awaone Simba. Hata akiondoka kesho yake arudi tena, mafuta yakimwishia tutamuongezea, aje aione Simba Sports Club. Lakini tunawaambia tu ya kwamba Simba Sports Club hata uisome miaka 50, kwenye mechi inakuja tofauti mno, kwenye mechi inakuja kwa namna ya kipekee kabisa. Na mwaliko huu ni mwaliko rasmi wa kumkaribisha mwalimu wao aje kwenye mazoezi yetu. Ni hapo Mo Simba Arena, no vikwazo, wasije wengi, wawili au mmoja. Kuelekea katika mchezo huo wa tarehe 5 ya mwezi wa 11, na sisi ndio wenyeji wa mchezo huu, tumekusudia kufanya hamasa. Tunafahamu mchezo huu unajiuza wenyewe, kwa sababu kuna watu huwa wanasubiri mechi ya Simba na Yanga tu katika maisha yao waje uwanjani. Kwa hiyo mechi hii huwa inapata watu bila hata naksh naksh, bila hata mbwembwe. Lakini sisi Simba Sports Club ni watu wa shughuli. Yaani sisi ni watu wa mihemko, yaani ni watu ambao tumechangamka changamka, ni mtu ambayo hatunaga jambo dogo. Sasa lazima tufanye hamasa kuelekea mchezo wetu, kwa sababu ni mchezo wetu, tunaringa nao, tunautangaza tunavyoweza, tunaupigia kelele tunavyoweza, tunaufanya uwe maarufu tunavyoweza, tunaufanya tutakavyo. Kwa hiyo tutafanya promotion ya kiwango cha hali ya juu sana. Haijalishi tutajaza uwanja, kwa sababu of course Simba na Yanga hata mkilala watu wote mkiamka uwanjani mnakuta uwanja umejaa hiyo siku. Lakini lazima mechi iwe na vidokezo fulani hivi. Yaani mechi lazima itaradadi, mechi changamke. Na uzuri ni kwamba mechi imeangukia, wanasema mbuzi amefia kwa muuza supu, na sisi ndio wauza supu wenyewe. Kwa lazima tuhangaike naye huyo mbuzi ambaye ndio hiyo mechi.